ZumaridiNews TV.
Apewe sifa mtawala. Hakuna mwanadamu alimuona Mungu kwamba anashika maiki anatoa ujumbe, bali Mungu anasema na manabii, na ndio maana akaweka manabii ili aseme nao wafikishe habari kwa kanisa. Amen. Tangu zamani Mungu alisema na makanisa kupitia manabii. Alitoa maonyo kwa kanisa kupitia manabii. Alitoa jambo lolote ambalo alitaka litoe Mungu, alilitoa kupitia manabii. Manabii wanafikisha wapi? Kanisani. Atukuzwe mfalme Zumaridi, apewe sifa mtawala. Tangu tumeumbwa, tumekuwa, tumefikia umri tulionao, hatujawahi kuabudu kanisa kama hili wala kulisikia katika masikio yetu, wala kulisikia wala kufikiria kwamba kuna imani ya hivi, hakuna, wala kuwaza wala kulala na kuota. Miaka yote tumeishi mpaka tumefikia umri wa miaka 70, miaka 65, miaka 40, miaka 50. Nani aliyewahi kuona kitu kama hiki? Hakuna. Kwa hiyo Mungu kama kusema, kasema mno. Kinachofuatia wewe ni kutekeleza kile Mungu amesema. Acha uzinzi, acha. Acha uongo, acha. Acha hiki, acha. Anakutengenezea kesho yako. Hapo unatengenezewa njia yako ya kesho wewe mwenyewe. Usije kulia, usije kuteketea, usije kuangamia miaka yote. Na mbinguni hakuna miaka, ni mwendelezo wa maisha. Kuna miaka mbinguni? Miaka iko huku duniani. Kule mbinguni hakuna usiku. Usiku tunawapa sisi. Mbinguni hakuna jua kwenda kuangazia wewe, jua liko huku duniani. Wala mbinguni hakuna mvua. Mvua tunanyeshewa sisi tupate mazao, tupate kula miji yetu. Mbinguni kuna hali ya fulani ya hewa hivi. Hali ya hewa sio hii. Kwa hiyo mbinguni hakuna mwaka, hakuna mwezi, hakuna tarehe, hakuna yote hayo yako duniani. Kwa hiyo kama ni kwenye moto unawekwa siku ambazo hazihesabiki. Unawekwa humo. Lakini unawekwa kwa sababu ulionywa, uliambiwa kabla hujafikia kufika kule, ulipewa darasa ili kusudi uepushwe na janga la moto katika maisha yako, ya usije ukaangamia, maisha yako yakawa ya kilio ya mwendelezo bila kukoma. Ndio maana ukapewa elimu ukiwa duniani kabla hujauacha mwili. Atukuze mfalme. Kwa ukiganda na ukang'ang'ania kwenye yale ambayo unafundishwa, hapo ndipo nakwenda kwenye kilio cha mwendelezo. Unahukumiwa kwa haki kwa sababu uliambiwa usipite njia hii, ukaipita, ukapita. Ulionywa ukuonyeka. Ulifuata mambo yako, mipango yako ya hapa duniani. Atukuze mfalme. Mungu ameleta neno duniani. Neno limeletwa na Mungu duniani kumwepusha mwanadamu na jehanamu, na ndio maana likawepo neno. Kama jehanamu isingekuwepo, lisingekuwepo neno, wala Mungu asingejitaabisha. Anakufundisha na kuepusha nini? Hakuna moto, hakuna maisha ya kilio. Hasa tunafundishwa nini? Ili iweje? Tungeishi watakatifu tu. Ya? Lakini Mungu ameleta neno mbele yako. Kalileta neno kwa sababu ya kukutenga na kilio cha milele. Ndio maana likaja neno la maombi. Haya maombi yanayokuja mbele yetu mahali hapa, tunampiga adui anayetufanya tutende dhambi. Ndio tunampiga.
Mpiga. Kwa hiyo ukipiga lele mama utakaa na bado na mateso. Ukivunjika moyo baadaye ni kilio na kusaga meno. Ukikata tamaa wewe baadaye ni kilio na kusaga meno. Sasa wewe ulie, maana hakuna milango 10. Pangelikuwa na milango 10 ya kupita, ningesema mlango wa Zumaridi huu ni mgumu mno kupitia. Huu mlango wa Zumaridi mgumu, hebu ngoja nitafute mlango mwingine, labda naweza nikalegea nikapita nikaenda katika ufalme. Kama mlango ni mgumu, atukuzwe mfalme Zumaridi, kwamba mlango ni mgumu na mgumu ndio unakufikisha kwenye raha. Sijui chague upi. Ukichagua mlaini unakufikisha kwenye moto. Chagua sio mlango gani upite, kwamba nipitie mlango gani? Milango iko miwili, kuna mlango wa moto na kuna mlango wa kusifu na kuabudu. Mlango wa moto ni yule asiyeelewa kile anaelezwa na Mungu, atakwenda kwenye mlango wa kuangamia. Mlango wa milele ni yule anayesikia matamko ya mimi. Tena nikwambia, nikikutamkia hata kitu kadogo tukakaidi, mtumishi niletee ako, hebu niletee au kamkoba niletee, kakaidi. Kakaidi hivyo tu. Mungu yuko huko, umemkaidi tayari nani? Umemkaidi Mungu. Hako tu ni kadogo, lakini ukanakuumiza kwa sababu umekaidi tamko la mkubwa. Wewe tayari umeshakuwa msaliti, hauhesabiki katika ufalme, maana umekaidi ufalme. Ainue mfalme Zumaridi. Sasa tunakaidi mangapi? Matamko ya Mungu tunakaidi mangapi? Fanya mazoezi, wewe unakaidi. Sasa unafikiri kwamba mbinguni kwa unasalimika? Hata nikikwambia nipe maji ya kunywa usilete. Umeandikwa kule. Umeandikwa kule, utaikuta hiyo inakusubiri. Umeandikwa, umemwasi Mungu. Kwani wasi nini? Wasi sio kumwacha Mungu mpaka kwenda kule nje. Hapo umetimiza tu kuondoka, hiyo umeshaasi humu. Na maji ya kunywa, unanchuma joko mimi, sasa mwenyewe tayari kule umemwasi ambaye amekuumba, aliyekaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Aile ufalme Zumaridi. Unaweza ukadharau haya mambo mengine madogo madogo. Kwa Mungu hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Tengeneza maeneo yote. Maeneo yote unayoambiwa hivi tengeneza. Maeneo yote unayotamkiwa na mkubwa wako haupaswi kukaidi. Kwa kama ni neno tunapewa, kama ni maelekezo tunapewa, kama ni maono tunapewa, kama ni mwongozo tunapewa. Tupite njia gani? Hiyo ni njia ambayo unapewa na Mungu upite ili usiteketee baadaye. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Ili usiangamie baadaye. Unaangamia kwa sababu unakaidi maelekezo unayopewa. Mungu atakaa ndani yako, atakaa ndani yako na Roho atakuongoza. Atakaa Roho wa kukukumbusha na kukuongoza. Roho. Hakuna mwanadamu anayeweza, ila wote tunawezeshwa na Roho. Tunapomkaribisha Roho ndani yetu, anatuongoza kwa kila jambo. Ainuwe mfano. Hata maombi, hakuna mwanadamu anaweza maombi. Wewe unafikiri mchezo kupigana na shetani wewe? Unapoingia kuomba, maana unaingia kufanyaje? Unaingia kupigana na shetani upande wa pili.
Nyosha mkono, mimi naweza kupiga shetani. Inua mkono wako uone. Alafu Mungu akae pembeni, tumeende shetani. Akae pembeni Mungu, alafu uende peke yako. Uone kichapo kitakachotembezewa. Hakuna anayeweza. Tunawezeshwa na Mungu. Anatutumia Roho ambaye ndiyo msaidizi wa kwenda kuharibu mipango ya adui. Amen. Na huyo Roho anayetumwa ndani yetu inategemea wewe ukoje. Je, unataka kuomba? Una kiu ya kuomba? Una kiu ya kutoka katika shida ulionayo? Au wewe unakuja tunaenda kuomba nini? Yaani jamani maombi haya niende tu sababu ni lazima sura yangu isije ikakosekana. Hakutapigwa, hamna maombi, huwezi kuomba wala huwezi kutoa silaha. Maombi ni silaha. Lazima utoe silaha. Unapoomba sio kubwatabwata tu, kubwatabwata, pachia, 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 piga huyo, piga wewe. Maombi inatakiwa silaha itoke ndani yako ikapige adui ili ufunguliwe. Sema mimi na mwana mfalme. Sio tu from nowhere, sogeza hapa, sogeza na ujifinye, sogea mara upige. Kama kuna siku moja kwa huyu dada mwenye huyu. Nimwambia hebu muombe mchukue huyu. Anaomba yuko hivi. Nikamwambia wewe wa kamera, msogee dada mchukue. Ukipata kibali mfungulie umuonyeshe maombi yako unaomba. Akasogea, akasogea, akachukulia kabisa kwa ukaribu, kwa uzuri. Huyu. Huyu huyu. Akasema unaona ujinga vitu tunaofanyia Mungu. Sasa hapo utafunguliwa. Utatoa silaha hapo. Utatoa silaha. Wengine tunakuja hapa kwa kucheza. Tunatoka na vifungo vyetu, tunatoka kama jinsi tulivyo. Hata shetani anakucheka. Unaipiga hivi. Hivyo. Hivi ninavyokuambia mimi nilisimama hapa, nilimwangalia saa hizo nikampiga kofi. Si nifanyeje? Nikasema ngoja nimwache. Na yule mfalme sasa hivi mpaka mbingu inakuona. Hakuna silaha yoyote inatoka pale. Maombi yanatakiwa ujikane mwenyewe. Wewe unafikiri mchezo kumtoa shetani kwenye maisha yako? Kumtoa shetani, na unapompiga kwa kucheza ndivyo atakavyokufikisha jehanamu. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kwa sababu lazima utakuwa na matukio tu ya kufanya ufike kwenye moto. Unatakiwa kutoa silaha kuanzia rohoni. Kwanza uwe na hasira. Wewe unaambia mwizi hapo na unaita mchezo. Kibaka ndiye kuibia mali zako. Unaambia mkamate kibaka wewe kusudi akome kuibia mali zako. Wewe unamkamata kibaka wewe, jamani kibaka wewe. Hivi umejiona maka gani kibaka? Hivi wewe kibaka wewe umeoa lakini kibaka. Yaani kibaka wewe lakini kibaka acha kuniibia basi kibaka. Ndio hivyo unavyofanyia shetani. Unafanya kibaka anayekuibia mali zako. Anayekufanya uende jehanamu kwani ni nani? Anayekufanya ukapigwe moto wa milele ni nani? Si ni yeye? Anayekufanya ukaungue miaka yote na mbinguni hakuna miaka, si ni yeye? Anayekukosanisha na Mungu ni nani? Si ni yeye? Anayekufanya ufanye matukio mabaya ya kumkosesha Mungu, ya kuweka mbali na Mungu ni nani? Si ni yeye? Alafu namwambia yaani wewe hivi wewe umeoa kibaka, yaani wewe kibaka. Yaani wewe acha tu kibaka, yaani wewe acha tu. Yaani wewe lakini unafanya makosa kwa kweli kunifunga. Yaani wewe kibaka kwa kweli, yaani wewe. Lakini vibaka na wenyewe kwa kweli vibaka sometimes vibaka na wenyewe wanafaa lakini kidogo. Lakini sasa ndio hivyo.
Hivyo sasa ndivyo mnavyomfanyia shetani. Eh? Unapokuwa kwenye maombi usije kucheza kucheza umati hapa. Eh? Huyo ndio anakutenga na Mungu, anakutenga na baraka zako ambazo Mungu amekuandalia. Kila mmoja hapa ameandaliwa baraka zake na Mungu. Mungu hajamuumba mtu maskini. Eh? Hajamuumba mtu maskini, hajakuumba na magonjwa ovyo ovyo. Hayo yote ni mali ya kuzimu ambayo umebatizwa na shetani. Eh? Hayo maisha magumu ulionayo ya kudakia dakia mabaya umepewa na adui, haujapewa na Mungu. Umepewa na Ibilisi. Mungu akamwambia jipiganie nikutoe hapo. Yeah. Jipiganie utoke hapo. Nacheza wewe utabaki hivyo hivyo mpaka unaingia kaburini. Eh? Unapaswa unavaa silaha. Silaha Roho wa Mungu atashuka kwa mtu kama wewe. Atashuka Roho kusaidia na kuona uko hivyo. Yaani ashuke huko hivyo. Ina maana kama kwenye mwili uko hivyo, kwenye roho si ndio huko kabisa. Eh? Halafu ashuke Roho eti akusaidie maombi, unaomba hivyo. Huna ushawishi hata mwanaume baba ukiona kwenye kitanda. Lazima umshawishi. Bila kumshawishi mzigo ataupeleka nje. Ataenda kule ambako anapetiwa. Huko ndiko matumizi yanakwenda huko, maana anashawishiwa. Wewe akiingia kwako, twende kaoge, kaoge mwenyewe. Nipate mafuta kwani una mikono? Mtenge basi twende kule chakula mezani, wewe kale. Siwezi kwa mezani, nenda kale. Na basi ufute unifute tangu ile hapo. Kwani wewe una mikono kujifuta tangu? Sina mikono kujifuta, jifute. Jamani mwanamke msinifanyeje? Twende basi toke out, katoke out na kazi zako za nje huko nje. Toke out na mimi. Toka out na wanawake huko. Sio mimi. Aenda kutoka kweli. Kila nikwambia ke peleka maji bafuni, peleka na wewe hapo. Si ndio nivae socks una mikono kuvaa. Vaa. Nifungie vifungo una mikono kujifungia fungo, jifungie. Kwani kipindi unakuwa kwa wazazi wako unafungia mamako vifungo. Usifunge mwenyewe. Aendelee mfalme Zumaridi. Mwa anajitahidi lakini hamna. Anajitahidi hamna. Anaenda kwa nje. Anafungia vifungo, anapikiwa, anafuliwa, anachukuliwa miguu mpaka analamba kwenye kisigino, anawekewa kwenye maji, anawekewa na perfume, kaoge perfume, anafanyiwa hivi, hujasahaulika. Unakuja baba niombee mume wangu, toka hapo ndio umevunja roho hiyo. Kwa hivi, akienda kule anafanyia hivi, sema kama ni shetani. Kuna kama kanichukulia roho yangu, wewe umebebewa mwenyewe. Wewe kile ikwambia kile, ikwambia kile, ikwambia kile. Akienda kaanguo kaka amekuletea kazawadi kaanguo, unakaangalia, unakaweka hapo useme asante. Eh? Unakaweka unakaweka. Sasa umeipenda lakini wewe endelea shughuli zako jamani. Simshapokea mzigo. Eh. Kwa mchezo wewe. Haleluya mfalme Zumaridi. Eh? Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata mbele za Mungu. Kama hujishughulishi, huyo roho maombi anaingiaje? Kama wewe mwenyewe hujachukia mabaya, ataingiaje leo kusaidia atoke? Ataingiaje leo ili kusudi akusaidie yatoke yale na kutenga na Mungu? Hamna mtu anayependa kumkosea Mungu hapa. Ya tunamkosea kwa sababu tuna roho mbaya zinatuongoza. Kuna mtu anapenda kukosea sema hili Mungu wa kweli? Eh? Tunaongozwa na vitu fulani vinatufanya Mungu tumkosee. Eh? Kwa hizo roho unapewa tenda yake ni maombi na kulisikiliza neno. Neno maombi sawa na chaji ndani ya simu na vocha. Simu haina vocha huwezi kuongea. Simu haina chaji hakuna kitu. Wewe huna maombi, hauna neno, hauwezi kuwa na mawasiliano na Mungu. Maombi hauna, Anamsingizia hivi hivi, clip ipo. Ngoja je niwaambie itengeneza irushe mtandaoni muone. Mungu unamtongoza wewe? Unamfanyia Mungu hayo? Eh? Piga maombi. Mtu anayeomba hata kwa kumwangalia hivi unaona kabisa ana hasira. Hata kumwangalia hivi unaona kabisa wewe anatoa silaha. Eh? Silaha inatoka. Hawezi kumpiga adui yako na mpiga adui eti una kasiri, eti una hasira. Una hasira umejaa. Yaani wewe chukua mume wangu wewe. Hiyo itakuwa ni hasira au ni ujinga wa hasira? Hata adui atamwambia bibi jinga hili au nilipumbavu haina akili. Sasa nipiga mimi hivi. Eh? Chukua mume wangu wewe. Chukua mume wangu wewe. Chukua mume wangu wewe. Chukua mume wangu wewe. Ninyi watumishi mna akili au mna matope? Eh? Yaani kama yangu mimi nilikuwa nabii mkubwa na safiri kiroho. Kwenye yule nyuma kama vile kondoo anavyorudi nyuma. Yule nyuma kama kondoo anavyorudi nyuma. Nikusanye nguvu nije. Yaani kabisa nilikuwa nachomoka naenda mbinguni, naenda siku hizi siendi. Umekamata kama yangu, subiri nije sasa. Subiri. Unachezea wewe. Eh? Subiri. Ndivyo mnavyofanya. Hamtafunguliwa. Mimi nawaambia. Hamtafunguliwa. Na hii nguvu hatutaipokea. Hatutaipokea. Lazima kwanza roho yako iwe na hasira huku. Na unapopiga nusu saa, sisi tunapiga pale chini ndani masaa mawili kitu kule ndani. Tena sio ile ile mje siku mchungulie tu au mkae hapo msikie maombi. Unaomba mpaka mbavu zinauma. Unapiga na roho anashuka. Na maombi yanaseleleka. Yaani unajua mseleleko yanaseleleka, ni matamu. Hata kusema amina lakini bado tunaendelea kuomba. Sema kwamba tunaona kama tukisema amina muda umeenda bado maombi tusikize. Bado tena tuende gym, kwa hiyo tunakuwa tunashindwa. Kwa tunajipangia masaa mawili ya kupiga. Wewe nusu saa. Na nusu saa tena unaichezea. Ambao umepewa ni sawa na fisi amekabidhiwa bucha. Dakika 2 amemaliza bucha nzima. Dakika 2 ameshamaliza bucha yote kula. Wewe adui anayekutesa, anatesa maisha yako, karama yako, ndoa yako, unaona ni mshindi hata wale wangu. Eh? Hauna hata mtu anayekuuliza dada hivi nikuoe. Hamna hata huyo anayekuuliza. Wewe unaingia kanisani kutoka hata kama ni Yohana Magari hajawahi kuuliza. Hata kama nani hajawahi kuuliza. Si vifungo hivyo. Iwe ni msaituri hajawahi kuuliza. Iwe hata nani, yaani yo hamna, yaani kutoka kanisani kwa nyumbani, mpaka nyumbani. Una baba unasemesha naye, wewe sister vipi wewe? Wewe umeona wewe? Hayo. Nenda kusemesha mitaani hayo. Mavuta bangi ya matoroli mairayo. Vifungo. Wanajua piga. Utakaa msikini mpaka hata kwa mfano utapata hata mkanisani bila kile magari hawakusemeshi, hata piga utoke hapo. Hatukuja mfano. Piga kabisa. Vifungo ni vingi. Sio kama mchezo. Vifungo ni vingi. Tumefungwa. Tangu meza yao ufungiwa tumboni. Tunaona tukadiana hapa mtoto aliyeko tumboni amepewa nguvu tumboni. Sasa hujawahi ulipewa nguvu za kuzimu ukiwa tumboni. Hapo umekuwa nazo na ukaongeza na machale yakakuongezea na mamizimu yakakuongezea. Na uliposoma shule akakuongezea machawi ya shuleni. Eh? Na ulipoenda makaburi kwenda kuzika ukaongezea tena mengine. Unapita njia panda tena ukaongezewa. Umeolewa sehemu labda mbaya ukapewa ukaolewa tena kwa wachawi ukaongezewa, ukazaa kachawi ukaongezewa. Unafikiri mchezo kufunga pote hivi? Hapo unafanya hivi.
Yule mfano piga. Haleluya. Tuliza fahamu, anashukaga roho. Roho anashuka ambapo anaona kweli huyu ana kiu na maombi na ana kiu ya kutoka eneo aliyopo. Roho akiangalia anatuma kutumeingia kwa huyu, msaidie maombi. Yule mfano ingia kwa huyo umsaidie maombi, anakuja anaingia ukiwa umetuliza fahamu. Sio mtu anapiga maombi pachi uko anaangalia wewe uko rohoni uko mwilini, pachi ya kuangalia macho hivi hapo kwenye mwili. Tuliza fahamu, fumba macho, tafuta eneo zuri, ingia rohoni, uwe na hasira na adui. Sasa hivi najua adui anakuwazia nini kwa habari ya nguvu inayokuja. Kwani hajui kama nguvu hiyo ni kubwa? Kwani hajui nguvu imebeba mafanikio yako, imebeba karama yako, imebeba maisha yako, imebeba utumishi wako? Hajui. Anajua kuliko hata wewe. Na ndio maana kutumia roho za kuzofika kuomba. Nguvu ya mwisho naomba nafanya hivi. Ombeni katika roho, tulizeni fahamu, pambana na mambo fundishwa, acha hiki napaswa kuacha. Usibishane na Mungu. Usimkingie Mungu ngumi ukabishana naye. Amen. Unatakiwa kuacha upate mpenyo, Mungu awe pamoja na wewe katika kila jambo katika maisha yako. Hujapigana hautapiganiwa. Haujaanza moja mbili haitatokea. Tukuze mfano. Pambaneni kila mmoja wake asubuhi mbele. Nimefika mwisho. Nimefika mwisho, mwisho kwa sasa Steve huyo namuona. Ndio kumbe Mungu ameshafika mwisho, kumbe ndio anza kujiandaa. Unajiandaa nini? Yaani baada ya kuona unashtuka. Yaani baada ya kuona mwanga huo unamwona Steve huyo ndio unashtuka. Shituka sasa hivi. Sifa mtaa. Shituka sasa hivi. Imani ya kuona sio imani. Anayoyaleta Mungu tu hapa anasema na sisi yatosha kuamini. Anaosema na Mungu kupitia manabii, kupitia maelekezo ya Diana, tosha kuamini kwamba hakika huyu ni Mungu na amefika hatua gani. Unaona papasa papasa. Unaona papasa papasa, utaachwa. Watakuja wazao wa pili watakwambia atukuzwe Zumaridi, kaa rohoni. Watakwambia kaa rohoni. Tuliza ufahamu, watakuwekea mikono, uzao wa pili watakuombea. Tuliza fahamu zako unapoelekea kwenye maombi ya kuomba. Omba kudhamiria ili Mungu anaposhusha ile nguvu yake ya kukusaidia wewe utoke sehemu ulipo. Anakuta wewe kwanza umeshaanza una kiu na umeshachukia mabaya, na ukiacha peke yako uwezi, inashushwa roho kukusaidia kutoka pale katika eneo, kama ni mwizi, kama ni mzinzi, kama ni mwongo, kama ni tapeli, kama ni nini, inashushwa roho inakusaidia kutoka pale. Nguvu, kila kitu kina nguvu, kinaongozwa na nguvu. Hiki kitambaa hiki ni kidogo sana. Mtu kama sina nguvu ya kushika kitambaa hiki, siwezi kushika hiki, siwezi. Imetumika nguvu ndio kushika hii. Kama mwili wangu wote umepooza, umefanya hivi, hata hii kushika hivi hivi hivi, siwezi, siwezi. Na ni kitambaa hiki, lakini ni nguvu imetumika hapa. Kwa kila kitu kinatumika. Wewe huwezi kuacha uzinzi kwa wewe, huwezi kuacha uongo kwa wewe, huwezi kuacha pombe kwa wewe, huwezi kuacha nini kwa wewe, bali ukimruhusu Zumaridi akae ndani yako na ukawa na hasira ya matendo na ukawa unayachukia na unaomba Baba nisaidie, unatolewa. Inatumwa nguvu ya kukutoa kwenye hilo eneo. Kama wewe umekataa, roho yako haitaki, sio unataka nitaka, sitaki nataka, sitaki nataka, haitakuja nguvu ya kutoa katika hilo eneo. Hilo eneo la Mungu anakufanya uache pombe, Mungu anakufanya uache uzinzi, Mungu anakufanya uache uongo na uchonganishi na mauaji. Nguvu inakuja na kutumwa, inakusaidia, unajikuta umebadilika mpaka unajishangaa.
Unajikuta maisha mapya kabisa mpaka unajishangaa. Amina, haleluya. Umeelewa watumishi wa Mungu? Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Unapoingia kwenye maombi, tuliza ufahamu. Omba, shusha silaha. Sio usifanye fanye hivyo kuna maiwe. Shusha silaha. Mtu akiwa rohoni, hata kama amewashwa hawezi kusikia kama amewashwa. Hawezi kusikia iko rohoni. Yeye anapiga tu. Anapiga tu. Piga ufufue karama yako, tumeifika. Piga ufufue unabii wako, tumefika. Piga ufufue uinjilisti wako, piga ufufue uchungaji wako, piga ufufue utume wako, piga ufufue, piga shetani aachie natu, ufufue vilivyozikwa. Unapiga hivi na wachawi nao, una muda wa waokoa wachawi nao. Hapo unapiga hivi. Watakubebe huko nafsi yako sahihi. Ukipiga kwa wale mama wanatoka na nafsi yako. Wanapakua ya safi. Au wanakupulizia. Unapulizika kwa sababu gani? Haujakaa eneo la roho. Kaa eneo la roho, wewe ndio watandike. Yaani mnakutana rohoni. Mnakutana angani, unamuona kabisa huyu hapa. Mnakutana katika ulimwengu wa roho, unamkumuta visivyo. Akija kwenye mwili anakuta amekumutika. Sio kama eti wewe unazuia na nguvu ya giza, wakati wewe una nguvu ya Mungu, unakuwa unanyanyaswa na wachawi. Wapi na wapi? Huyu sio Mungu labda sasa kama mwenyewe na wachawi wewe. Tuna Mungu ambaye anaweza kunyanyasa wachawi, wanatakiwa wanyanyasike. Sisi ndio tuwanyanyase. Sisi ndio tuwayumbishe. Sisi ndio tuwafanye wajampe jampe. Sisi. Amina, haleluya. Sio wewe kujampe, nimekaa karibu na mchawi. Amna nikaombea huku. Wewe una silaha unamkimbia mchawi wewe. Unamkimbia mchawi wewe baadaye. Piga wewe, kaa rohoni tu utaona. Kaa kabisa eneo la rohoni. Tuliza ufahamu, achia silaha. Mnakutana angani. Piga. Vaa silaha kwanza huku. Uchukie. Mabaya yanakusakama bali nibuke hili, bali nibuke hili, bali nibuke hili. Yachukie wewe ni shetani na kutenga na Mungu wako. Unatengwa na ZUMARIDI na shetani. Sema tuna Mungu wa hivi. Mungu wa hivi. Mungu wa hivi. Bado unaweza wewe. Tuna Mungu mkubwa kiasi hiki. Mungu wa majeshi anayesema, anayeona mbele. Alafu unafanya pachi. Sasa ukifanya pachi na walokole wakuu unafanyaje? Wewe unaona hata kama una maono wewe unajua kabisa kwamba hapa yupo Mungu. Alafu unafanya hivi. Na ambaye hata hajui kama kuna Mungu anapoabudu, wala hajawahi kusikia mtu amesema madhabahu anasema nimeona maono, hajawahi. Anaburuza kama tulia, yani anaburuza kama mzoga. Anaburuza kama nini? Kama ni mzoga anapeleka mzoga. Hajui. Hamna cha maono, hamna cha Mungu amesema hivi, hamna cha sauti ya Mungu, hamna chochote, hamna. Hamna cha ya kwamba tuna ujumbe. Mungu amesema kuna mauti mbele yako. Mungu amesema kuna hiki, hakuna chochote. Sasa wewe leo hapo unaona na malizo unakaa, tunamsikiza Mungu amesemaje? Mwe. Hapo unafanya mchezo. Je, kama Mungu akuache umepangiwa mabaya alafu Mungu asiyafunue pale? Basi unafanya mchezo. Anaanza kufunua, unatandikwa kule barabarani. Unaanza kusema, hata Bwana na Mungu nimepigwa, nimepigwaje, nimepigwaje? Jichunguze. Habari ndio hiyo. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Mbarikiwe na Mungu wenu. Mbarikiwe na Mungu wenu. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Pokeeni silaha twende vitani. Pokeeni silaha twende vitani. Pokeeni silaha twende vitani. Pokeeni silaha. Pokeeni silaha. Inuka twende vitani. Sherehe yetu napiga. Ututangulie Baba, tunatamani kufika. Ututangulie Baba, Fisi yote, watembelea ungo yote sogeza, jina la Zumaridi sogeza, tembelea ungo sogeza, tembelea fisi yote, wachawi wote wa dunia nzima, wachawi wa dunia nzima sogeza, jina la mfalme Zumaridi, wachawi wote wa dunia nzima, wachawi wote wa dunia nzima, wachawi wote wa Tanzania nzima, wachawi wote wa Nyamagana, wachawi wote wa Bugugu, watembelea fisi sogeza, tembelea ungo sogeza, tembelea nyoka wote sogeza, jina la Zumaridi sogeza, mipango yao yote sogeza, sogeza makafara yao, makafara ya mwaka yote, makafara ya mwaka yote sogeza, makafara yote sogeza, mauti zote za barabarani, mauti za mfunga mwaka, mauti za kuanzia mwaka, mwanzo wa mwaka sogeza, mwisho wa mwaka sogeza, kwa jina la mfalme Zumaridi, mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka yote futa, futa matambiko yote mwisho wa mwaka, wachawi wote sogeza, makafara yao sogeza, maagano yao yote sogeza, matambiko yao yote sogeza, sogeza makafara ya mwisho wa mwaka, jina la Mungu chini ya jua, jina la mtawala wa dunia, sogeza makafara yote, mauti zote sogeza, ndani ya kanisa, maroho ya nyoka ndani ya kanisa, roho za kenge zote sogeza, roho za kujikidai sogeza, roho za kurudi nyuma ndani ya kanisa, kanisani lote, giza lote kanisani vuta, wachawi waliomo kanisani, wachawi waliomo kanisani, antena zao sogeza, mawasiliano ya bibi zao, mawasiliano ya kuzimu, mawasiliano yao sogeza, sogeza wachawi wote waliomo ndani ya kanisa, antena zao sogeza, mawasiliano ya baba zao, mawasiliano ya kuzimu, mawasiliano ya bibi zao sogeza, kwa jina la mfalme Zumaridi, kanisa lote msogeze, kanisa lote sogeza, sogeza maroho kanisani, unaopandia maroho, unaopandia roho za kawaida, unaopandia roho za kawaida, roho yote yasogeza hapa, sogeza maroho kanisani, kanisa lote sogeza, soma ya ukoo wenu yanayowavuta msio, yanayowavuta sogeza, kanisa lote sogeza, ndani ya kanisa, makafara ya ukoo wenu, maagano ya ukoo wenu, yanayowavuta msipokee nguvu, vita zote mlizonazo, kufuatiliwa kiroho, kukatishwa tamaa, kurudishwa nyuma, utumishi, sogeza, sogeza wazee wa kanisa, sogeza manabii wote, sogeza mitume wote, sogeza wageni wote, vita yote siku ya sherehe, siku ya sherehe sogeza, siku ya kupokea nguvu, sogeza giza lote, roho ya uzito sogeza, roho ya uzito huo, mauti, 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 mauti za ajali kwa kanisa, mauti za magonjwa, mauti za ajali ndani ya kanisa, mauti za ajali, mauti za ajali, mauti za magonjwa, roho za kulazwa, roho za kulazwa, vipingamizi vyote, vipingamizi vyote ya kuzuia usipokee nguvu, ya kuzuia usipokee nguvu, kwa jina la Mfalme Zumaridi, kwa jina la mtawala, kwa jina la Mungu chini ya jua, futa kwa hasira kila kitu, futa mizimu ya ukoo wako, futa mizimu ya babako, na ufunga usipokee, na kurushia maroho, futa maroho yote, maroho yote yanayovutwa, yanayovutwa kutoka kuzimu, kwa jina la Mfalme Zumaridi, kwa jina la mtawala, sogeza ndani ya kanisa, sogeza mazoea yote kwa jina la mtawala, roho ya kuzoea nguvu unakupiga, sogeza, sogeza maadui zako wote, unakurushia maroho hii uone kawaida, sogeza kabisa kwa jina la Zumaridi, kwa jina la Zumaridi, sogeza, sogeza mwezi wa 12, sogeza mvua, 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 mvua siku ya sherehe yetu, sogeza kona zote, pande zote, sogeza kona zote, sogeza, sogeza moja, kona zote sogeza, kila kitu sogeza, vipingamizi vyote, makafara yote, mipango ya kuzimu, mbili, sogeza, kila kona sogeza, mageti yote sogeza, nguvu, sogeza mili hiyo, tatu, piga.
Sogeza lipua, sogeza lipua, sogeza lipua, kamata uchawi lipua, lipua, kamata uchawi lipua, kamata uchawi lipua, kamata uchawi lipua, kamata uchawi lipua, kanyaga wachawi, kanyaga wachawi, kanyaga, kanyaga wachawi angani, kanyaga, kanyaga wachawi, kanyaga kwa hasira, kanyaga, kanyaga wachawi wote, wachawi wa Tembelea ukoo, tembelea fisi, tembelea nyoka, kanyaga, kanyaga, kanyaga vikao, kanyaga vikao, wanavyovikaa, kanyaga wachawi, kanyaga waganga, kanyaga majini, kanyaga, kanyaga, kanyaga wachawi, kanyaga, kanyaga wachawi wote, maagano yao, kafara zao, maagano ya wachawi, maagano ya wachawi, kafara za wachawi, kafara za wachawi, vikao vya wachawi, vikao vya wachawi, kanyaga, kanyaga, kanyaga kwa hasira, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kanyaga wachawi, kanyaga maagano, kanyaga kafara, kanyaga maagano, kanyaga kafara, maagano ya wachawi, kafara za wachawi, maagano ya wachawi, kafara za wachawi, kanyaga, kanyaga, kanyaga kwa jina Mwana. Takasanga, na Rwanda nzima, takasanga, dunia nzima, takasa, takasa, takasanga, takasanga, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, takasanga, takasanga, kanyaga majini, majini makata, majini Maimuna, majini makata, majini Maimuna, chita, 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 chita majini, chita majini, chita wachawi, chita, chita machoka, chita machoka, chita machoka, wachawi, chita machoka, wachawi wote, ndani ya hekalu, wachawi wote, wachawi, chita, chita, chita wachawi, ndani ya hekalu, nje ya hekalu, chita, chita, chita majini, majini makata, majini makata, majini Maimuna, kanyaga majini, kanyaga majini, kanyaga mapepo, kanyaga, kanyaga, kanyaga kwa hasira, kanyaga kafara za mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka, kanyaga kafara za mwisho wa mwaka, kanyaga kafara za mwisho wa mwaka, kanyaga maagano, kanyaga maagano yanayofungwa mwisho wa mwaka, kanyaga maagano, kanyaga maagano ya kuzimu, kafara kuzimu, vikao, kanyaga vikao, vikao vya wachawi, vikao vya wachawi, vikao vya wachawi, vikao vya mizimu, vikao vya mizimu, kanyaga vikao vyao, maagano yao, Freemasoni wote, kanyaga vikao, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, vikao wanapokaa, kanyaga vikao, kanyaga vikao, vikao.
Roho ya kiburi, roho ya dharau, manung'uniko, manung'uniko kwenye sadaka, manung'uniko kwenye sadaka, maroho mabaya, kanyaga maroho, kanyaga maroho, kanyaga, kanyaga maroho, kanyaga maroho, kanyaga maroho mabaya, kanyaga, kanyaga, kanyaga maroho, kanyaga maagano, kanyaga maroho, maroho mabaya, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kukata tamaa, kukata tamaa ndani ya kanisa. Kuzoea nguvu, kuzoea neno, kuzoea maonyo, kuzoea nguvu, kuzoea nguvu, kuzoea maono, kuzoea maono, kuzoea maono, kuzoea jumbe, kuzoea neno, kuzoea neno, kanyaga maroho ya kawaida, kanyaga maroho ya kawaida, kanyaga maroho ya kawaida, maroho ya kawaida, roho ya mazoea, kuzoea neno, kuzoea nguvu, kuzoea maono, kuzoea maono, kuzoea baba, kuzoea baba, kuzoea baba, ZumariDi, kanyaga maroho ya mazoea. Kanyaga maroho, kanyaga maroho, kanyaga maroho ya dharau, roho ya machungu, manung'uniko, kanyaga, kanyaga, kanyaga mageti, kanyaga mageti yote ndani ya kanisa. Kanyaga mageti, mageti, kanyaga mageti, mageti yote yaliyo mbele, vunja, vunja, vunja mageti, usibebe nguvu, vunja mageti, vunja mageti, yanayozuia usiwe na hofu, vunja mageti, vunja mageti yanayozuia usibebe nguvu, vunja, vunja, vunja mageti ya mazoea, vunja, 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 vunja mageti ndani ya kanisa, vunja, vunja, vunja mizimu inayokuvuta, vunja, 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 vunja mizimu yote ya matambiko, ya matambiko, vunja mizimu, vunja hiyo mizimu, kanyaga mizimu, kanyaga mizimu, kanyaga mizimu, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Baba, kanyaga mizimu, kanyaga mizimu inayotuvuta tusibebe nguvu. Kanyaga maagano ya mizimu, maagano ya mizimu, kafara za mizimu, vunja, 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 vunja maagano, vunja hiyo mizimu, vunja hiyo mizimu, vunja, vunja, vunja mizimu, vunja mizimu, vunja mizimu, matambiko, kanyaga yote, matambiko yanayotuvuta, yanayotuvuta, matambiko yanayotuvuta, yanayotuvuta, vunja, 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 makafara ndani ya ukoo, makafara ndani ya ukoo, vunja, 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 makafara yanayotolewa ndani ya ukoo, makafara yanayotolewa ndani ya ukoo, kwa jina la Bwana, kanyaga kafara, kanyaga maagano ndani ya ukoo, kanyaga wachawi, kanyaga wachawi, kanyaga maagano, kanyaga maagano, kanyaga kafara, kila kutuvuta, kanyaga, kanyaga, kanyaga Agano hayo yanayofungwa, kafara hizo zinazotolewa, kafara za ajali, kafara za ajali, kafara za ajali, kafara zao, kafara za ajali, kafara za magonjwa, kafara za magonjwa, kafara za ajali, kafara magonjwa, futayo magonjwa, futayo magonjwa yaliyoandaliwa kutuma
Imebaki dakika 6.
Kanyaga, kanyaga mipango, mipango mibaya, habari ya sherehe, pigia sherehe, pigia sherehe, futa hiyo mvua, futa hiyo mvua, futa hiyo mvua, siku ya sherehe, futa hiyo mvua, futa hiyo mvua, siku ya sherehe, futa mipango, mipango mibaya wanayoipanga kuharibu sherehe, kanyaga mipango ya wachawi, mpaka faida, mipango yao wanayopanga kuharibu sherehe, kanyaga, kanyaga, kanyaga kafara wanazozitoa kuharibu sherehe, kanyaga magano, kafara za mvua, kanyaga mvua, kanyaga, kanyaga mvua, siku ya sherehe, kanyaga mvua, siku ya sherehe, malo mabaya, malo mabaya ndani ya kanisa, malo mabaya siku ya sherehe, kanyaga malo, kanyaga malo, kanyaga malo, siku ya sherehe, kanyaga malo, siku ya sherehe. Zumaridi Baba, takasa kanisa, malo mabaya ndani ya kanisa, malo mabaya yaliyoandaliwa kutuzuia tusipokee nguvu ya Baba. Kanyaga malo, kanyaga malo, kanyaga mipango, mipango mibaya, siku ya sherehe, mipango mibaya, futa, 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 futa mipango, mipango mibaya, mipango mibaya, nyau zote, kanyaga nyau zote, kanyaga, kanyaga, mipango mibaya, siku ya sherehe, kanyaga mabaya yaliyoandaliwa kuharibu sherehe, kanyaga malo, kanyaga kafara zinazotolewa kuharibu sherehe, kanyaga kafara zinazotolewa, kanyaga magano, kanyaga Baba, kanyaga, futa, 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 tubebe nguvu, futa, futa, tubebe nguvu, siku ya sherehe, futa, futa, futa hilo giza, toa hilo giza, toa hilo giza, ya vijana, toa hilo giza, toa hilo giza, tubebe mwanga, toa hilo giza, tubebe nguvu, toa hilo giza, ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, toa hilo giza, kwa manabii, toa hilo giza kwa manabii, toa hilo giza ndani ya kanisa, toa hilo giza, siku ya sherehe, tubebe nguvu, watu wajae, watu wajae, toa hilo giza wa mikoani, watu wa mbali, wafike wote, toa hilo giza, toa ajali, hilo giza, futa mageti, futa mageti, futa mitego, mitego sherehe, kuzuia watu wasije kwenye sherehe, kanyaga magano, kanyaga mipango, mipango mibaya, kanyaga, kanyaga, kwa jina la Baba, kwa jina la Bwana. Tembea, tembea Baba, tembea Baba, kanyaga mabaya wanaotuzunguka, kanyaga maadui, maadui wa imani, maadui wa imani, futa, futa mipango mibaya, mipango mibaya, fire, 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 fire.
Cha sadaka hapo.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.